Oh,
Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa,
Jesus. Oh, mama, shakarama, sakarama. Utukufu. Oh, Yesu, utukufu. Mandarabakuria bashandarabakuria. Oh, ah, utukufu. Mandarabakuria. Ni wewe utukufu.
utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Oh, Kila usultani tunautisha na kuutamkia kwamba umetishwa chini ya mamlaka yako. Nguvu za giza, uchawi, uabudu sanamu, uabudu mizimu na kila aina ya vinyamkela na kila aina ya nguvu za giza tunazitamkia ya kwamba e Bwana, sisi tunatawala ili eneo, sisi tunamiliki ili eneo, uwezo wetu unatawala ili eneo, nguvu zako zinahatamia ili eneo. Kila madhabahu ya eneo hili la Kivule tunaitiisha chini ya madhabahu yako iliyokuu. Kila madhabahu iwe ya kanisa, iwe ya dini, iwe ya imani yoyote Bwana, iwe isiyo na imani aina yoyote, madhabahu zote za eneo hili la Kivule, Mungu tunazitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Wewe Bwana utawale, wewe uliye Jehova Nisi, bendera yako ipepee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Neno lako e Bwana ambalo tunaliachia mahali hapa liguse ardhi hii, liguse na anga eneo hii e Bwana, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ukitufunika muda wote na kuzielekeza akili zetu katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nguvu zake ambazo ziko katikati yetu, na kuchagua kuanza na sisi kwa nguvu namna hii. Namwamini Mungu kwa siku tatu zenye uweza na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini pamoja na mimi, mpigie tena Bwana Yesu makofi. Haleluya. Ni vizuri kama nini kuwepo nyumbani kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Daudi akasema, ninatamani kuwa kama mmoja wa nguzo ili unapotembelea unikute. Na ni vizuri kama nini siku zote kuwepo nyumbani kwa Bwana namna hii. Mahala pengine akasema, unifanye kama bawabu katika nyumba. Na ni tamaa yangu kwa Mungu ya kwamba siku hizi tatu ziwe ni kisima cha nguvu za Mungu kwa neno Na kwa kufunguliwa katika shida zetu mbalimbali tulizonazo. Kama unaamini sema amina. Haleluya. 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 Jambo moja ambalo nitakuhakikishia ni kwamba Mungu yuko hapa kutuhudumia na hilo hatuna wasiwasi. Kwa hiyo jiandae vizuri kwa ajili ya neno leo, lakini kesho tuwahi. Tuna siku tatu tu. Kesho tuwahi, tuanze mapema kidogo na tupate muda mzuri wa maombi na maombezi. Kama una mtu ana shida, anahitaji kufunguliwa, ni mgonjwa, anaumia moyo, anahitaji uponyaji, Mungu anayeganga watu moyo na kuchukua madhaifu yetu na maradhi yetu yuko hapa kutuhudumia katika jina la Yesu. Kwa hiyo kesho usikose, itakuwa na ibada nzuri na muda wa kutosha wa maombi na maombezi. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo ninafundisha na ninategemea kila mtu awe na sehemu ya kuandika na kalamu. Kama umekosa leo, hakikisha kesho unakuja na sehemu ya kuandika pamoja na kalamu. Na mambo mengine ni mazito, tunaweza tukafundishana kama umeyasikia labda kwa mara ya kwanza usiyaelewe, lakini kadri unavyopitia notes zako unaweza ukaelewa zaidi. Tuna nyenzo kama mbili hivi za kukusaidia kama unataka kufuatilia mafundisho haya. Nyenzo ya kwanza, tuna vitabu ambavyo tumeandika. Viko vitabu vya aina nafikiri tatu. Wenzetu kabla ya mwisho wa kipindi hiki cha leo wataviweka pale nyuma na kesho vitakuwepo pamoja na Jumapili. Lakini tumeandika vitabu kama vitatu sasa. Kimoja kitabu cha uchumi ambacho kitakusaidia kufanya shughuli za kiuchumi kibiblia. Ni mwongozo wa Biblia kuhusiana na uchumi. Kinaitwa Mimi ni Tajiri. Mimi ni Tajiri. Lakini mnaweza mkatulia tu labda baadaye mkaviandaa chazi. Lakini pia tuna kitabu cha misingi 7 ya kufaulu mitihani yako. Na mitihani haimaanishi tu ya shuleni, mitihani ya maisha kwa ujumla. Sasa Zaburi ya 11 mstari wa 3 unasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Lakini tuna kitabu cha maombi, ni mwongozo wa maombi ya kuombea mwili, roho na nafsi, ili kuvipatanisha na sawasawa na Zaburi anavyosema, kwa pamoja vipate kuwa watumishi wa Bwana. Paulo kwenye kitabu cha Wagalatia na Warumi analia akisema ya kwamba ninalotamani kulifanya siwezi kulifanya, kwa sababu mwili siku zote unashindana na roho. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kupatanisha mwili wako na roho yako ili vifanye kazi pamoja kwa kushirikiana, vikiongozwa na roho, uweze kuishi maisha ya ushindi. Wale ambao tuna watoto, ni kitabu kizuri sana kwa watoto ambao wanaelekea ujana au vijana. Kitakusaidia kuomba binafsi, lakini wao kujiombea wenyewe na kuhakikisha wanavuka kipindi cha ujana ambacho ni muhimu kwa ushindi. Kwa hiyo na vitabu vya aina tatu unaweza ukavipata pale nyuma, unafikiri baadaye au kesho au Jumapili. Wewe ambaye una simu janja, tuna akaunti ya YouTube ambayo ina jina la Word Eternal Ministries, jina kidogo la Kiingereza, lakini ukimwona mwenzetu yoyote anaweza akakusaidia. Unaweza ukasubscribe hapo, na mafundisho yote tunayofundisha tunaweka kwenye ile akaunti ya YouTube. Unaweza pia ukashare na wengine kama utafurahia na kuona ya kwamba mafundisho haya yana manufaa kwao. Kwa hiyo unaweza ukajiunga kwenye ile akaunti. Mwaka jana mzima tumekuwa na kipindi cha uchumi kila siku saa 12 asubuhi kwa dakika kama 7 hadi 10 na hivi. Kwa hiyo mwaka mzima siku zote 365 kila siku tulikuwa na kipindi cha uchumi kinaitwa Tupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Kwa hiyo kila siku tulikuwa tuna neno la uchumi, tunafundishana nini cha kufanya ili kufanikiwa kiuchumi, na unaweza kupita kwenye ile akaunti ukafuatilia vile vipindi tena kwa kuanza kimoja kimoja, itakusaidia sana kufanikiwa kiuchumi na kwa misingi ya kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini masomo pia hapa kama nilivyosema, yote baada ya semina yatakuwepo hapo kwenye akaunti ya YouTube. Pia unaweza ukafuatilia baadaye kama unataka kufuatilia masomo haya. Kichwa cha somo ambacho Mungu ananipa kusema na wewe, kichwa cha somo ambacho Mungu ananipa kusema na wewe kinasema sadaka, sadaka ni shahidi, sadaka ni shahidi, ni shahidi katika mahakama ya mbinguni. Sadaka ni shahidi, shahidi katika mahakama ya mbinguni. Sadaka Ni shahidi, sadaka ni shahidi katika mahakama ya mbinguni. Kwa hiyo utaona tunachoongea siku hizi tatu, tunaongea sadaka. Tutakuwa tunaongea sadaka. Nilikuwa namtania baba pale ndani kwamba ni nadra sana kuona nafundisha masomo ya sadaka, lakini nashangaa kila yeye anakoenda namfuata na somo la sadaka. Haleluya. Wale timu watakumbuka mara mwisho tulipokuwa naye Kibugumo tulizungumza sana habari ya sadaka. Sasa nikawa nashangaa msukumo wa saizi pia ni kuzungumza kwa habari ya sadaka, lakini ninaamini kwa majira na nyakati Mungu ameruhusu somo hili lije ili likusaidia uvuke sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari utakaotuongoza Mathayo sura ya 5. Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 23 mstari wa 24. Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 23 mpaka mstari wa 24 ni mstari ambao itatuongoza. Maneno ya Mungu yanasema kwenye hii mistari. Maneno ya Mungu yanasema namna hii. Mstari wa 23 Mathayo sura ya 5 na ule wa 24. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Kwa hiyo ukija kutoa sadaka madhabahuni, Biblia inasema halafu ukakumbuka kuna jambo haliko sawa na ndugu yako, ndugu yako ana neno juu yako, kuna jambo ambalo haliko sawa kati yako na ndugu yako. Tafsiri nyingine ya Biblia imesema kati yako na muumini mwenzako, au kati yako na mpendwa mwenzako, kati yako na rafiki yako. Ukija kutoa sadaka madhabahuni, halafu ukagundua una jambo, kuna kitu hakiko sawa sawa kati yako na jirani na ndugu na muumini mwenzako, Biblia inasema namna hii, mstari wa 24, maelekezo ya Biblia anasema iache sadaka yako mbele ya madhabahu. Iache sadaka yako mbele ya madhabahu, alafu angalia uende zako, alafu upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Unaona mambo kadhaa kwenye mistari. Jambo la kwanza ambalo unaliona ni kwamba hii mistari haikuahirishi kutoa sadaka. Haikwambii usitoe sadaka kwa sababu una jambo na ndugu yako, au umekumbuka una neno juu ya ndugu yako, au yeye ana neno juu yako. Inakwambia nenda kwanza karekebishe hiyo shida iliyoko, alafu kisha rekebishe hiyo shida iliyoko, njoo utoe sadaka yako. Ninapenda hii tafsiri jinsi inavyosema. Angalia pia jinsi maandiko haya yalivyopangiliwa. Inasema ukigundua umeleta sadaka yako madhabahuni. Madhabahuni, maana yake huyu ni mtu amefika kwenye madhabahu, yuko tayari kutoa sadaka. Anasema ukikumbuka ndugu yako ana neno juu yako, angalia maelekezo, uiache sadaka yako sio madhabahuni, mbele ya madhabahu. Ni vitu viwili tofauti. Umekuja na sadaka madhabahuni, unataka kuitoa. Pengine ningeweza kusema unataka kabisa au umeiweka kwenye kapu la sadaka. Lakini anasema ukikumbuka ndugu yako ana neno juu yako, Biblia haisemi uiache madhabahuni, inasema uiache mbele ya madhabahu. Maana yake isiende madhabahuni. Alafu nenda kapatane kwanza na huyo ndugu yako, na huyo muumini mwenzako, na huyo Mkristo mwenzako wa kivule. Mkishapatana, njoo uchukue sadaka uliyoiacha mbele ya madhabahu, haijaenda madhabahuni, kisha ukaitoe madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia ndani yangu tena kurudia tu hii mistari na paraphrase, narudia tu mistari kama ilivyoandikwa. Biblia inasema kama ukija kutoa sadaka, ambalo ni jambo la muhimu, ni wajibu, kwa sababu sehemu nyingine Biblia imeagiza usije mbele za Bwana mikono mitupu. Kwa hiyo ni wajibu kutoa sadaka. Maelekezo na msisitizo wa hii mistari miwili, usiache kutoa sadaka. Kwa sababu unaona unatakiwa kuiacha, baadaye urudi uje tena uitoe. Kwa hiyo usiache kutoa sadaka, ni msisitizo wa hii mistari. Lakini huu mstari unatuambia jambo ya kwamba kuna kitu kinawezekana kikawa katikati ya sadaka yako na wewe, na hicho kikitokea, usijifanye ukioni, Usidharau ya kwamba ni kama hakipo ukaendelea kutoa sadaka. Na hicho kitu chenyewe ni nini? Mapatano. Kama hamuelewani, kama una ugomvi, kama una shida ya kimahusiano wewe na jamaa yako na ndugu yako, Biblia inasema usitoe sadaka. Usitoe sadaka. Nenda kwanza kapatane. Mkishapatana, mmeweka mioyo yenu vizuri, njoo utoe sadaka yako. Kwa hiyo unaona msisitizo wa Biblia uko pale pale ya kwamba sharti utoe sadaka. Lakini unaona vitu kadhaa ambavyo nataka nikuonyeshe hizi siku tatu. Jambo jingine ambalo naliona ni kwamba kumbe sadaka inatolewa madhabahuni. Sadaka inatolewa madhabahuni kwa sababu unaona akisema ukija nayo madhabahuni, iache mbele ya madhabahu kisha uje uitoe madhabahuni. Kwa hiyo mara tatu ni kama neno limerudiwa. Kwa hiyo unaona kuna sadaka, alafu kuna madhabahu, alafu kuna jirani yako. Jambo la nne ambalo liko wazi ni kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo kuna sadaka, kuna madhabahu, kuna jirani yako, kuna Mungu. Na Biblia inasisitiza ya kwamba hivi vitu vinne lazima vipatane ili uweze kutoa sadaka yako sawa sawa. Somo letu nalotaka kukufundisha ni kwamba sadaka ni shahidi, shahidi katika mahakama ya mbinguni. Sadaka ni shahidi katika mahakama ya mbinguni. Madhabahu kwa lugha ya duniani au picha ya duniani ni mwakilishi wa kiti cha enzi cha Bwana. Popote iliko madhabahu ni eneo ambalo Mungu anaishi, ni eneo ambalo Mungu anaketi na kuhudumia watu wake. Kwa hiyo Biblia inaposema ukileta sadaka yako madhabahuni, maana yake inamaanisha Mungu alipo, Mungu anapoketi, Mungu anapohudumia watu wake. Kwa hiyo madhabahu ni kiwakilishi cha kiti cha enzi cha Mungu hapa duniani kama vile kilivyo mbinguni. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako hautoi mafundisho ya kawaida ambayo tunafundishana, na ni kweli ya kwamba hautoi kwa mwanadamu, unatoa kwa Mungu, unatoa kwa Mungu. Ukitoa sadaka kwa kuangalia kwamba unatoa kwa mwanadamu, utapotea kwa sababu hautoi kwa mwanadamu. Sasa nataka tuende kwenye msingi wa katazo ya kwamba kwa nini Biblia hapa inakataza usitoe sadaka kama haupatani na mwenzio, kama kuna shida na mwenzio. Kwa nini Biblia inakataza usitoe sadaka mpaka upatane naye? Sababu ni ile nimekuambia katika somo. Sababu ni kwamba sadaka ni shahidi wa kimahakama inapokuja kwenye mambo ya kiroho, na hapa tunazungumza habari za mbinguni. Kwa hiyo kwa nini mstari huu umekataza usitoe sadaka bila kupatana? Ni kwa sababu sadaka ni shahidi, mmoja wa shahidi wa kimahakama, wa kimahakama inapokuja mambo ya kiroho. Na mambo ya kiroho unajua yanaweza yakawa ya mbingu au ya ufalme wa giza. Kwa hiyo kokote, lakini hapa tunaongea kwa habari ya ufalme wa Mungu. Sadaka ni shahidi. Wako mashahidi wengi ukiwaangalia kwenye mahakama ya mbinguni. Ukipata nafasi ya kupita kwenye hii mitandao ya kijamii ambayo nimekuambia, hasa YouTube, utaona kuna masomo ambayo tunaendelea kufundisha ambayo yanazungumza habari ya mahakama ya mbinguni. Tunazungumza kwa kirefu na tunaendelea, kwa sio rahisi kurudia, lakini nitakueleza baadaye kidogo nini maana yake na kwa nini tunazungumza habari ya mahakama ya mbinguni. Lakini nikwambie kwanza kabla sijaenda ndani kwenye mahakama ya kwamba ukisoma Biblia utagundua ya kwamba mbingu zinafanya kazi kwa mfumo wa kimahakama, kwa mfumo wa kibaraza la maamuzi, na ni mfumo ambao ni mfumo wa haki. Kwenye ule mfumo unaona kuna mashahidi mbalimbali ambao Biblia inatuonyesha. Mmojawapo sadaka ni mmoja wa mashahidi. Ukisoma Zaburi ya 50 ule mstari wa 4 nafikiri utaona mashahidi wengine wanatajwa. Biblia inasema Mungu anavyotaka kumhukumu mwanadamu anaziita mbingu na anaziita nchi ili awahukumu wanadamu. Kwa hiyo mbingu ni shahidi katika baraza, katika mahakama ya kimbingu. Ardhi au nchi ni shahidi pia katika mahakama au baraza la haki la kimbingu. Hiyo ni Zaburi ya 50 mstari wa 4. Akaziita mbingu, akaziita nchi ili awahukumu wanadamu. Unaona kuna neno hukumu. Hakuna neno hukumu kama hakuna mahakama.
Sasa kinachotoa hukumu ni mahakama. Na Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 inatuambia ya kwamba moja ya ofisi ya Mungu ni hakimu. Mungu mwamuzi wa wote. Kiingereza kimetumia judge of all, hakimu, mwamuzi, hakimu. Kwa hiyo unagundua ya kwamba mbingu inafanya kazi kwa moja ya ofisi zake kama mahakama, nchi ikiwa ni shahidi, mbingu zikiwa ni shahidi, sadaka niliyokutajia ikiwa ni shahidi. Cha nne ambacho nakiona waziwazi ya kwamba ni shahidi kwenye hii mahakama ya mbinguni ni damu na mwili wa Kristo au ushirika mtakatifu. Ndio maana Biblia inasisitiza unapokuja kushiriki, jipambanue, jipambanue, jiangalie ya kwamba unafaa kuja kushiriki. Kwa nini? Ili usije kushiriki isivyostahili. Kwa nini? Kwa sababu ukishiriki isivyostahili, wengine wao wamekuwa ni wagonjwa, wengine hawawezi. Nini kimetokea? Hukumu. Mungu anakuhukumu kupitia ushirika mtakatifu unaofanya. Kwa hiyo damu na mwili wa Kristo au ushirika ni shahidi, ni shahidi. Na Biblia inasema kila mnavyofanya fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa nini? Kwa sababu ni ushahidi ya kwamba Yesu alikufa akafufuka na kwamba injili inahubiriwa. Kwa hiyo kila anayeshiriki meza ya Bwana ni mwinjilisti. Kila anayeshiriki meza ya Bwana anatangaza kufa na kufufuka kwa Kristo. Ndivyo Biblia inavyosema, nafikiri ile Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Kila unaposhiriki na kunywa unatangaza mauti na kufufuka kwa Kristo. Kwa hiyo hakuna mtu atasema yeye hakupata nafasi ya kuwa mtumishi kama mwinjilisti kama anashiriki. Kwa hiyo viko vitu vingi, lakini hivi vinne unaviona waziwazi ya kwamba damu na mwili wa Kristo ni shahidi katika baraza au mahakama ya mbinguni. Nchi ni shahidi. Musa akawa anawapia wana wa Israeli, anasema ninaziapiza mbingu na nchi juu yenu leo, ninaziapiza, ninazishuhudiza mbingu na nchi. Kwa nini? Kwa sababu ni mashahidi, ni mashahidi. Unaona mahali pengine Mungu au manabii wakiongea na nchi, kama kwenye vitabu vya Ezekiel akiambia, nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ni mashahidi. Kwa hiyo unaona sadaka pia hii Mathayo 5:23-24 inazungumzwa kama shahidi kwenye hii mahakama ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nitaenda ndani kidogo hapo, lakini leo nataka nikuonyeshe hili jambo ambalo ninaliongea ili nisikuache sana. Nataka nikuonyeshe ya kwamba ukisoma Biblia unaona Mungu anafanya kazi kwa ofisi kama tatu. Moja, anafanya kazi kama baba. Kama baba. Injili ya Luka sura ya 11. Injili ya Luka sura ya 11 mstari ule wa kwanza hadi wa 4. Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 4 ni sala ya Bwana. Ni sala ya Bwana. Na Biblia inatufundisha wanafunzi walivyomwomba Yesu awafundishe kusali, akawaambia, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Bwana, nifundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Naye akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni. Emsema Baba. Kwa hiyo unaona aliwafundisha waseme Baba yetu uliye mbinguni. Unaona hii ni ofisi ya kimahusiano kati ya Mungu na mwanadamu kama mtoto na mzazi. Kwa hiyo anasisitiza, anasema salini Baba yetu. Maana yake Mungu amejipambanua hapo kwa nafasi yake kama mzazi, kama mzazi. Ukisoma Mathayo pia hivyo hivyo inasisitiza ile sura ya 6, anasema salini Baba yetu uliye mbinguni. Mistari inayoendelea anatuambia unapoomba ukae kwenye chumba chako cha ndani. Mathayo sura ya 6 anasema uombe ukiwa sirini. Angalia sababu anayosema. Anasema kwa sababu Baba yenu aliye sirini anajua uombayo, anajua haja yako, naye atakujibu. Baba yako aliye sirini. Hiyo ni Mathayo sura ya 6. Kwa hiyo unaona hii ni ofisi ya Mungu na watoto, kama mzazi na watoto. Na kuomba kwa namna hii, unaona Biblia ikitufundisha kunamfanya Mungu akupe mahitaji yako ya kila siku. Kuenda kwa Bwana kwa mahusiano yako yeye na yeye kama baba, unakwenda ukiomba mahitaji yako ya kila siku.
Unakwenda ukiomba mambo ya msingi ya kukufanya uishi ya kila siku, kwa sababu yeye ni mzazi wako. Kwa hiyo unamwendea kwa ofisi yake kama baba. Ukisoma Injili hiyo ya Luka sura ya 11 mstari wa 5 na kuendelea, mstari wa 5 hadi ule mstari wa 13, unaona ofisi nyingine. Ofisi nyingine ambayo mbingu inafanya kazi kwayo, na hii ni ya kumwendea Mungu kama rafiki. Unamwendea Mungu kama rafiki. Ile Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 5 na kuendelea, anasema akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki? Rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu angalia, rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba aondoka na kumpatia. Na maandiko mengine yanayofuata. Nataka uone nafasi ya pili au ofisi ya pili ambayo Biblia inatufundisha ya kufuata kiti cha enzi kimaombi ni ya kumwendea Mungu kama rafiki. Na unapomwendea Mungu kama rafiki, mistari hii inatufundisha unaenda kuomba mahitaji ya rafiki zako, mahitaji ya ndugu zako, mahitaji ya waumini wenzako. Ile ya kwanza anasema Baba yetu uliye mbinguni, kama baba yako, mahitaji yako binafsi. Hii ya pili anasema ukimwendea Mungu, ni nani aliye na rafiki ambaye rafiki yake amjia usiku wa manane? Kwa hiyo ni rafiki naye ametembelewa na rafiki yake usiku wa manane, kwa hiyo hana kitu cha kumpa, anatoka kumfuata rafiki yake mwingine akiomba mikate mitatu. Kwa hiyo haombi mikate kwa sababu yeye ana njaa, haombi mikate kwa sababu watoto wake wana njaa, anaomba mikate kwa sababu ana rafiki yake amekuja kumtembelea na hana kitu cha kumpa usiku wa manane. Kwa hiyo huyu ni mtu anaomba kwa ajili ya mahitaji ya wengine. Huyu ni mtu anaomba kwa ajili ya shida za wengine. Huyu ni mtu anaomba kwa ajili ya waumini wengine. Haendi mbele za Mungu na mahitaji yake, anaomba kwa ajili ya rafiki yake. Kwa hiyo unamfuata Mungu kama rafiki pale unapoomba kwa ajili ya rafiki zako. Unahitaji mtu fulani aokoke, unamwombea wokovu kwa Bwana. Unahitaji mtu fulani apone, unamwombea uponyaji. Unahitaji mtu fulani ana changamoto fulani avuke, unamwombea hiyo changamoto ishe. Unaomba kwa ajili ya rafiki yako. Unisikilize, Mungu atakujibu kwa sababu Mungu ni rafiki yako kwanza kabla hajawa rafiki yake. Huyu mtu haijalishi ameokoka au hajaokoka, kama wewe ni rafiki wa Mungu, Mungu atamkujibu mahitaji ya rafiki yako kwa sababu wewe ni rafiki yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Kivule mnanielewa au nawachanganya? Haleluya. Kwa hiyo ofisi ya kwanza unaweza kumwendea Mungu kama baba kwa mahitaji yako. Ofisi ya pili ukamwendea Mungu kama rafiki kwa mahitaji ya watu wengine. Na ni muhimu sana kuombea wengine, ni nafasi ambayo Mungu ametupa. Ukisoma kitabu cha Samueli, Samueli anazungumza maneno, sikumbuki vizuri sura ya ngapi mstari wa ngapi, lakini nafikiri sura ya 15. Samueli anasema mimi nisije kutenda dhambi kwa kuto kuwaombea. Anasema mimi nisije nikamtenda Mungu dhambi kwa kutowaombea. Maana yake kama hauombei wengine unaweza ukawa unatenda dhambi. Kwa hiyo una jukumu la msingi la kuombea wengine, wameokoka au hawajaokoka, unawapenda au hauwapendi. Biblia inasema ombeeni adui zenu. Kwa hiyo una jukumu la kuombea wengine. Unapoenda kwa ajili ya kuombea wengine, hauwaombei kwao au kwa Mungu kama baba yao, kwa sababu hawajaokoka. Unakwenda kwake kama rafiki yako ili awasaidie rafiki zako. Haleluya, haleluya. Ofisi ya tatu ambayo ndio hii nakuzungumzia, sura ya 18 ya Injili ya Luka, sura ya 18 ya Injili ya Luka kuanzia mstari wa kwanza. Unaona mbingu zikifanya kazi kwa ofisi ambayo ni mahakama. Injili ya Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza, unaona ofisi ya mbingu kama mahakama. Na hii ni muhimu sana ukaidaka ili uelewe somo nalotaka kukufundisha. Ni muhimu sana uelewe ya kwamba mbingu Moja ya namna inayofanya kazi, inafanya kazi kwa mfumo wa kimahakama. Ngoja nikwambie, Biblia inatuambia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15, chochote kilicho cha kimwili kiko cha kiroho chake. Si mnajua wa mstari? Haleluya. Chochote kiliko cha kimwili kiko cha kiroho kabla hakijawa cha kimwili. Kwa hiyo ukiona huku duniani kuna kitu kinaitwa mahakama, wewe na uhakika kikuanzia mwilini, kimeanzia rohoni. Kimetoka rohoni kikatafsiriwa mwilini, ndio maana kikakuwepo. Ukiona huku kuna baraza linaitwa baraza la ardhi la kata, la kijiji, la wilaya, ujue ni kitu kiko rohoni kabla hakijawa mwilini. Labda hujasoma kitabu cha Mambo ya Walawi. Nilishangaa sana nikisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, utaona kuna mfumo wa sheria ya ardhi ya huku duniani kabisa kama ulivyo. Kuna mfumo unaeleza ukipewa eneo usipoliendeleza nini kinafanyika, unaruhusiwa kunyang'anywa. Kuna mfumo unaeleza mtu aliyeendeleza eneo lake nini kinafanyika, haruhusiwi kunyang'anya, na miaka imewekwa. Kitu kile kile ambacho mfumo wa kidunia unasema, wanakupa kiwanja, wanakuambia endeleza ndani ya miezi 6 au miaka 3 huo umeendeleza. Usipoendeleza serikali inaweza kukunyang'anya. Kiko kwenye Biblia cha kiroho kabla hakijawa cha kimwili. Unaona namna ambavyo watu waliuziana mashamba, akina Yeremia, jinsi walivyouziana mashamba na kununua. Unaona walivyokuwa wanaweka mashahidi wakinunua ardhi, wana hati za mauziano. Ndivyo tunavyofanya siku hizi, tunaandika hati za mauziano na mashahidi na tunalipa. Kwa nini? Mfumo huo ni wa kiroho kabla hujawa wa kimwili. Kwa hiyo ukiona huku kuna baraza la mahakama au kuna mahakama ya kutoa haki, ujue kabla haijawa mwilini ilikuweko rohoni. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usipate shida ukiona tunakwambia kuna mahakama ya mbinguni, kwa sababu iko, ni halisi kuliko ile ya duniani. Kwa sababu kama haiko rohoni, basi ulimwengu wa mwili umetushinda watu wa rohoni. Haleluya. Na ile Waebrania 12:22 niliyokusomea inasema jaji kwa neno la huko duniani, mwamuzi, neno la Kiswahili rahisi lililosema, anasema ni Mungu. Mungu mwamuzi wa wote, yani mwamuzi wa vitu vyote. Yeye ndiye mwamuzi na huyu ni Mungu Baba. Sasa sura ya 18 Injili ya Luka inatuambia huu mfumo. Unaijua, ni habari ya mama mjane aliyekuwa anatafuta haki yake. Na Biblia inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Alafu angalia, akasema palikuwa na kadhi. Emsema kadhi. Kadhi maana yake ni hakimu. Usipate shida na maneno. Mwingine akaniuliza kwa nini kwenye Biblia kumeandikwa kadhi na huku tulikuwa tunaongea mahakama ya kadhi. Simple, ni hakimu. Wewe isikupe shida. Haleluya. Haleluya. Anasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu. Kwa hiyo si mtu wa Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa amekimwendea mwendea. Angalia maneno alikuwa anamwambia akisema, nipatie haki na adui wangu. Kwa huyu mama mjane alikuwa na adui, na huyu adui alikuwa amemdhulumu mama haki yake. Kwa hiyo anamfuata hakimu, anamwambia nipatie haki na adui yangu. Wote tunajua waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa Yakobo, Ufunuo sura ya 12 inamtaja shetani kama mshtaki, kama adui yetu. Adui yenu Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo adui kwa lugha ya picha hapa, kama tukiongea, tunaongea habari za shetani. Tunaongea habari za shetani. Shetani amedhulumu haki za wengi kama huyu mama mjane. Na mama mjane anasema nipe haki yangu. Na Biblia inasema naye kwa muda alikataa. Hebu sema kwa muda. Sema tena kwa muda. Kwa hiyo kumbe kupata haki sio vyepesi. Kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake. Sema haki yake. Asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Afu angalia mstari wa 7. Mstari wa 7 wanasema, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Kwa kumbe kuna wateule wanamlilia Mungu Wakitaka wape haki mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Anasema nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Okay, kuna mambo mengi kwenye hii mistari, lakini nataka uone ya kwamba kumbe waliokuwa wanazungumziwa kwenye huu mfano ambao ulitolewa ulikuwa unawalenga wateule. Emsema wateule. Wateule si watu ambao hawajaokoka, ni watu ambao wameokoka, wamempokea Kristo kama mimi na wewe, wamempokea Bwana kama mwokozi wa maisha yao, wanamfuata Kristo. Lakini mistari inatuambia hawa ni wateule ambao hawana haki. Kuna haki ambayo hawana, na ili waipate, hapa Biblia inasema wanamfuata Bwana, wanamlilia mchana na usiku, wanamuomba mchana na usiku. Kwa nini? Ili awape haki yao. Sasa Biblia inasema kama huyu hakimu dhalimu aliwasikiliza, akamsikiliza yule mjane akampa haki yake, zaidi sana Mungu wa mbinguni. Maana yake ni nini? Maana yake ni moja kubwa katika maana nyingine zilizopo, ya kwamba kumbe kama Mungu hakawii kujibu maombi yetu, lakini tunamlilia mchana na usiku kwa ajili ya haki ambayo iko, kuna kitu kinazuia hiyo haki. Mwambie jirani yako kuna kitu kinazuia. Mwambie tena kuna kitu kinazuia. Ndio tafsiri nyepesi ya kwamba kuna kitu kinazuia. Na Isaya 46 anavyosema, haya njoni tusemezane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo kumbe huku kumlilia Mungu mchana na usiku sio kwa kawaida. Kwa lugha ya picha ya Nabii Isaya ni kueleza mambo yako mbele za Bwana, kuleta hoja zako zenye nguvu mbele za Bwana. Mungu naye akaye akusikilize. Ebrania 12:22, yeye ambaye ni mwamuzi wa wote akaye akusikilize hicho unachokitetea, hicho ambacho unakijengea hoja ya kwamba ni haki yako. Akikusikiliza kwa vipimo vya kimbingu, akaona unastahili kupewa haki yako, sasa akupe haki yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna Wakristo wengi sana tunaishi maisha substandard, chini ya kiwango. Si kwa sababu hatujaokoka, sio kwa sababu hatuombi. Siku hizi tatu zikupe kubadilisha gia ya namna unavyomwendea Bwana. Pengine umekuwa ukimwendea kama baba, atakupa riziki yako ya kila siku, atakupa mahitaji yako ya kila siku, atakupa malazi, atakupa mavazi. Utaishi maisha standard ya kawaida kwa sababu ni jukumu la Mungu kukutunza kama mtoto wake. Hata Lazaro alikuwa ni maskini, lakini alienda mbinguni. Lakini alienda mbinguni amelambwa vidonda na mbwa, anakula makombo chini ya meza ya tajiri. Sikiliza, ni mtoto wa Bwana, ni mtoto wa Mungu, ameokoka, anaenda mbinguni, lakini ameishi chini ya kiwango, ameishi chini ya kiwango. Kwa nini? Kuna haki yake ambayo hajajua namna ya ku-unlock, namna ya kuifungua katika ulimwengu wa roho ili iweze kuja imfanye kuishi kiwango ambacho Mungu amekusudia. Haleluya, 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 haleluya. Kuna mambo unahitaji kujua utembee nayo kwenye hii semina ili yainue uelewa wako na jinsi unavyomfuata Bwana, utembee kwenye kiwango ambacho Mungu anataka kutembea. Moja ya kiwango hicho nachokuambia kwenye hii semina ni Mungu anasimama kama hakimu, na kama anasimama kama hakimu anaamua kwa haki. Hiyo ni ofisi ya Mungu Baba. Katikati hapo kuna mambo mengi yanaendelea. Mfumo wote wa kimahakama una vitu kadha wa kadha. Ngoja nikutajie kama vitu 10 hivi haraka haraka uvione kwenye Biblia. Nataka tu nikuonyeshe ili jambo, nijenge hoja yangu kwanza leo upate picha ya kwamba tunavyozungumza somo hili ya kwamba sadaka ni shahidi katika mahakama ya mbinguni. Nachotaka leo upate elewa ya kwamba iko mahakama ya mbinguni. Haleluya. Iko mahakama, na hii mahakama inaamua baadhi ya mambo kwa ajili yako. Kuna somo linaendelea kule Kijichi, tunafundisha silaha anazotumia shetani kuzuia usipate haki yako kwenye mahakama ya mbinguni. Tunaongea vitu kadhaa. Ukipata muda, una simu janja, tembelea kule kwenye akaunti ya YouTube ujifunze. Lakini nataka nikuonyeshe mistari kadha wa kadha ambayo itakuonyesha ya kwamba Biblia inazungumza na inatuonyesha ya kwamba sisi tulio wateule tunahitaji kujua ya kwamba uko mfumo wa kimahakama na huo tuishi ili tuweze kupata mafanikio. Angalia Ayubu sura ile ya 16, Ayubu sura ya 16 mstari wa 19 hadi wa 21. Ayubu sura ile ya 16. Angalia Ayubu, nikuonyeshe mistari kadhaa ambayo inakuonyesha ya kwamba jambo hili ni wazi liko katika ulimwengu wa roho, wala usijaribu kulidharau. Na kuna mambo hautapata mpaka umejua namna ya kwenda kwenye mfumo wa kimahakama. Okay, nyinyi wasomaji wa Biblia mnajua, nikupe mfano. Wasomaji wa Biblia mnajua ya kwamba Biblia inasema Mungu anapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Si mnajua huo mstari? Anapatiliza maovu hata kizazi cha tatu na cha nne. Maana yake ni kwamba kuna dhambi ambazo babu zako kizazi cha tatu na cha nne walifanya, na zile dhambi walizofanya zimeacha kitu kinaitwa uovu. Uovu ni dhambi ambayo haijatubiwa. Dhambi ambayo haikutubiwa inaitwa uovu. Kwa hiyo walifanya dhambi hawakutubu, wakaacha kitu kinaitwa uovu. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Ezekiel 18 ya kwamba kila mtu atakufa kwa sababu ya mzigo wake, ya dhambi zake. Inasema mwana hatachukua dhambi za baba, wala baba hatachukua dhambi za bwana. Nafsi itendayo dhambi, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba huwezi kuhukumiwa kwa dhambi alizofanya baba yako, haiwezekani. Kila mtu, Biblia inasema, atauchukua mzigo wake mwenyewe, kila mtu. Kwa nini uovu kizazi cha tatu hadi cha nne? Ni kwa sababu dhambi ikija inatengeneza kosa ambalo umefanya katika ulimwengu wa roho, lakini pia lile kosa linaacha kitu kinaitwa udhaifu kwenye maisha yako ya kiroho. Kinachorithiwa sio dhambi, kinachorithiwa ni udhaifu uliotengenezwa na dhambi. Kwa hiyo ile dhambi ikikaa, kuna vitu kwenye maisha ya mtu inabadilisha. Mtu kama alikuwa ni mzinzi, mwanzoni anaanza kuogopa ogopa. Baada ya muda ile dhamiri inakufa, anaacha kuogopa. Anaweza kudhini madhabahuni, anaweza kudhini ametoka madhabahuni. Kwa nini? Kwa sababu dhamiri imekufa. Dhambi imetengeneza mfumo dhaifu wa dhamiri yake kwenye eneo la uzinzi, kwenye eneo la pombe, kwenye eneo sijui lolote la wizi, imetengeneza udhaifu. Hasikii raha asipoiba. Hamjaona hao watu? Wakati nasoma sekondari, mtoto mmoja, mtoto wa mchungaji, anajulikana, baba yake maarufu mchungaji. Tunasoma naye, mimi niko A level, yeye yuko O level. Haishi wiki hajakamatwa ameiba. Na usifikiri ana shida, anapewa kila kitu anapokuja shuleni, zaidi ya wengine wetu wengi tulioko pale shuleni. Baba yake akija shuleni anasikitika, anamwambia nimekunyima nini? Umekosa nini? Kwa nini unaiba? Na kweli ukiangalia vitu alivyonavyo kwenye begi yake vizuri vingi kuliko wengine wetu tulivyonavyo. Anaacha kiatu chake kizuri, anakuja kuiba kiatu chako kibaya. Unajiuliza wewe ana shida gani? Kwa hiyo hapa shida sio wizi. Kwa sababu ana kitu kizuri anaacha anaiba kibaya. Wewe jiulize, shida ni nini? Shida ni udhaifu wa ndani ambao umetengenezwa na dhambi ambayo haikutubiwa. Kwa hiyo kwake kuiba si kwa sababu ana shida, kwake ni kuiba kwa sababu kuna udhaifu ndani ambao unamsukuma kuiba. Haleluya, haleluya. Sasa huo udhaifu ndio unarithishwa kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Unarithishwa udhaifu. Watu kuna hamwezi kuvuka sehemu fulani, hamvuki labda form 4, hamvuki form 6, hamfiki chuo. Kila mtu aliyefika hapo amepigwa mweleka. Kwa nini? Kwa sababu kuna udhaifu umetengenezwa. Sasa angalia, dhambi inaondoka kwa mtu kwa kutubu. Ukitubu dhambi imeisha, Mungu amekusamehe, imeondoka, ule mzigo wa dhambi umeondoka. Udhaifu na hatia ya udhaifu haiondoki kwa toba. Udhaifu unaondoka kwa ukombozi, deliverance, kwa kulipiwa fidia kile ambacho kimetengenezwa kama udhaifu. Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu alivyosema Adam na Hawa kila tunda, alisema hakika mtakufa, hakika mtakufa. Wakatenda dhambi wakala tunda. Kama waliomba toba, Mungu aliwasamehe. Lakini pamoja na kwamba Mungu aliwasamehe, hakuondoa adhabu yao kufa msalabani.
Pale alipopenda sana wasife msalabani, alilazimika yeye kuja kufa msalabani kwa ajili yao. Kwa nini? Kwa sababu udhaifu, hatia ya udhaifu inaondolewa kwa kulipiwa fidia. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Toba inakuondolea kosa ulilofanya, lakini udhaifu uliofanywa unaondolewa kwa kulipiwa fidia. Haleluya, haleluya. Sasa angalia, fidia inalipiwaje? Fidia inalipiwaje? Inaamuaje? Fidia inaamuliwa na chombo cha kiroho, baraza la kiroho ambalo ndilo tunaliita mahakama ya mbinguni. Kwa hiyo ile Isaya 46 aliyosema, haya njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa amini, njoni ueleze haki yako upate kupewa haki yako, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Anavyozungumza ile lugha ya kimahakama, anasema wateule. Tumesoma ule mstari wa Luka sura ya 18, zaidi sana wateule wanaonililia kwa ajili ya haki yao. Maana yake ni nini? Maana yake unaenda kwenye huu mfumo wa kimahakama ukitafuta namna ya kulipa fidia kwa udhaifu ambao unakuzuia usipate haki yako. Haleluya, haleluya. Sasa mfumo wote wa kimahakama una vitu kadhaa nikuonyeshe wakati nakusomea hii mistari. Muda wetu unaenda, lakini nataka upate hii leo. Angalia Ayubu sura ya 16. Ayubu sura ya 16 mstari wa 19 hadi ule mstari wa 21, Biblia inasema namna hii: hata sasa tazama, shahidi wangu, sema shahidi. Shahidi wangu yuko wapi? Biblia yako inasemaje? Shahidi wangu yuko mbinguni. Okay. Kwa kumbe kuna shahidi yuko mbinguni, na huyo atakaye nidhamini yuko juu. Mstari wa 19. Wewe unaona neno shahidi. Shahidi ni lugha ya kimahakama. Lakini angalia alipo, inasema huyu shahidi yuko mbinguni. Angalia neno la pili, inasema mdhamini wangu, mdhamini wangu, na huyo atakayenidhamini yuko juu, hayuko duniani. Pata kesi uone, iwe ni polisi iwe ni mahakamani. Ukitaka kuachiwa huru atakwambia leta mdhamini, leta mdhamini. Kwa hiyo ni lugha ya kimahakama, ni lugha ya kisheria, ni lugha ya vyombo vya haki. Mdhamini wangu yuko juu. Angalia, shahidi yuko mbinguni, mdhamini yuko juu. Huu ni mfumo wa kimahakama wa kimbingu. Hatuongelei habari za duniani, tunaongea habari za mbingu. Angalia mstari wa 20. Rafiki zangu hunidharau, lakini jicho langu umwagia Mungu machozi. Maana yake anaomba. Maana yake anaomba, anasema laiti angemtolea mtu hoja mbele ya Mungu. Sikiliza, anasema laiti angemtolea mtu hoja mbele ya Mungu, amtetee na mwanadamu mbele ya jirani yake. Nani anayetoa hoja mbele za Bwana? Lugha ya kimahakama. Huu ni mfano wa picha ya mawakili, watetezi au waendesha mashtaka. Wanasoma hoja mbele za Bwana. Wanasoma hoja mbele za Bwana. Anamtetea mwanadamu mbele ya jirani yake, kwani akisha pita miaka michache, Biblia inasema nitakwenda njia hiyo ambayo sitarudi tena. Nataka uone lugha za kimahakama, lakini kwa reference ya mbinguni, kwa difference, kwa picha ya huko juu, kwa picha ya mbinguni. Angalia sura ya 19 hiyo hiyo Ayubu. Ayubu sura ya 19 mstari wa 28. Ayubu sura ya 19 mstari wa 28 inasema, kama mkisema jinsi tutakavyomudhi, jinsi tutakavyomudhi. Kwa hiyo ni watu wanatafuta kumuudhi, ni watu wanatafuta kukuudhi. Kama yule kadhi, kama yule hakimu dhalimu anatafuta kukunyima haki yako. Kama Luka 18 Biblia inavyotuambia, Mungu anasema, je, si zaidi sana wateule wangu wanaonililia mchana na usiku? Kwa nini wanalia? Wameudhiwa, hawana haki yao. Wengine wenu inawezekana mmeacha kusali. Unasema kama Mungu yupo kwa nini asinisaidie? Mbona nasali sana sioni badiliko? Kama Mungu yupo kwa nini ameniacha hapa nikapigwa? Shida sio kwamba Mungu yuko au hayuko. Unaomba kwa mfumo gani? Unahitaji kwenda mbele za Mungu ukijua kuna mfumo wa kimahakama. Kipengele kinachofuata cha hii Ayubu 19:28 inasema kwa nini wanamuudhi? Anasema kwa kuwa shina la jambo. Hem, sema shina la jambo. Sema shina la jambo. Kwa kuwa shina la jambo hili limeonekana kwake.
Tafsiri nyingine ili shina la jambo imesema mzizi wa jambo umeonekana kwake. Tafsiri ya Kiingereza imesema a pretext has been written. Pretext ni andiko la awali la kesi mahakamani. Wale ambao mmekuwa na kesi mahakamani, unajua huwa kuna kesi ndogo na kesi ya msingi. Hakimu kwanza anaweza kuanza kuamua, kwa mfano kesi ya jinai, aidha inaenda kwa mwendesha mashtaka wa serikali au inaenda mahakamani moja kwa moja. Moja ya kitu cha msingi hakimu anaanza kufanya ni kuamua kama una kesi ya kujibu au hauna kesi ya kujibu. Kwa hiyo utaona kuna watu wamekaa gerezani, kuna watu wamekaa vifungoni mwaka, miaka 5, miaka 6, miaka 10. Baada ya miaka 10 wanaletwa mbele ya mahakama. Aidha mwendesha mashtaka wa serikali anasema sina tena nia na hii kesi, inafutwa. Au hakimu anasema hauna kesi ya kujibu, unaachiwa huru. Nini kimeamua afanye au aseme huo uamuzi? Ni kwa sababu hakuona mzizi, hakuona shida ya tatizo lililoshtakiwa nalo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema, angalia ile Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18, 17, 18, tangazo la Yesu. Amekuja kufungua nini? Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Amekuja kufungua walioko magerezani, amekuja kuwaacha huru walioonewa. Kuna watu hawajafungwa lakini wameonewa, na kwa sababu mzizi wa tatizo, shina la tatizo haliko ndani yao, Kristo anawafungua. Unisikilize, inawezekana kabisa una vitu ambavyo ni haki yako, na shetani ambaye ni mshtaki, Biblia inasema mshtaki wenu Ibilisi siku zote usiku na mchana akiwashtaki, anapeleka mashtaka kwa Bwana ya kwamba haustahili kupewa, haustahili kupewa. Wewe unajichunguza, unajiona mbona mimi msafi, mbona sina dhambi? Kizazi cha tatu, kizazi cha nne, kuna dhambi walifanya ambayo imepitisha udhaifu unaokufanya uwe mwenye hatia. Haupewi kwa sababu wewe ndio una dhambi, haupewi kwa sababu kuna hatia inayotokana na udhaifu ambayo ni shina, ni mzizi wa kimahakama, na mahakama ya mbinguni lazima iamue ya kwamba una haki ili upewe. Maombi ya namna hii hauombi tu kwa Mungu kwa sababu una shida kama baba yako, haumwombei tu rafiki yako au ndugu yako kwa sababu Mungu ni rafiki yako. Maombi ya namna hii unahitaji kujua ya kwamba pamoja na Mungu ni Mungu anayejibu maombi yako. Kuna Wakolosai 2:14-15 ambayo inasema ile hati ya mashtaka iligongomelewa msalabani. Ilipogongomelewa msalabani, Yohana 19 mstari wa 30, Kristo alilia akasema imekwisha, deni imelipwa, haudaiwi tena. Hapo ndio namna unayomshinda Ibilisi. Hauendi tu kwa kulialia, unaenda kwa kusema hii ni kweli, ni hatia, ni hatia ya kizazi cha tatu na cha nne kilichopita, lakini damu ya Yesu ililipa msalabani, na Yesu akalia imekwisha. Na imekwisha maana yake deni imefutwa. Tetelestai, maana yake deni imelipwa, muhuri umepigwa ya kwamba haudaiwi tena. Kwa hiyo unamwambia shetani, ondoka na uongo wako, ondoka na uongo wako. Na unavyosema Yesu anavyosema, haya njoni tusemezane, eleza haja yako upewe haki yako. Unasema haya Mungu, Kristo Yesu alikufa kwa ajili ya hii, siwezi kuwa mwenye hatia tena. Hii hati imechanwa, hii hati ni batili, hii hati ni ya kufoji. Unamtuhumu Ibilisi ili upewe haki yako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Umekwama mahali ulipokwama kwa sababu umetembea kama mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni mtu wa mbinguni ambaye umeshinda kesi miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Hauna hatia katika jina la Yesu, hauna deni katika jina la Yesu. Tunavyoomba hizi siku mbili tatu, tukitumia sadaka kama moja ya shahidi, tunaipeleka hii sadaka yetu kama shahidi, tukiachilia kila kitu ambacho Ibilisi anatushtaki kwacho kwenye hii mahakama ya mbinguni. Haleluya, haleluya. Angalia sura ya 9 Ayubu, nikusomee tena mistari kadhaa, dakika chache tutamaliza. Ayubu sura ya 9 mstari ule wa 29 na kuendelea. Ayubu sura ya 9 mstari kuanzia wa 29. Biblia inasema nitahukumiwa kuwa ni mkosa. Sema nitahukumiwa. Hii ni hukumu ambayo sio ya mwisho. Kumbuka, usifikiri ni hukumu ya mwisho. Anasema nitahukumiwa nikiwa ni mkosa, akiwa hapa duniani, sio mbinguni.
Na ya nini basi nitaabike bure? Ingawaje najiosha kwa maji ya theluji na kuitakasa mikono yangu kwa sabuni, lakini utanitupa shimoni, nami hata nguo zangu zitanichukia. Alafu anasema, kwani yeye si mtu kama mimi hata nimjibu, hata tukaribiane. Angalia, katika hukumu anazungumza yeye Ayubu kama mwanadamu, anazungumza Mungu Baba. Tunapozungumza mfumo wa kimbingu wa hakimu ni Mungu Baba, sio Mungu Mwana, sio Yesu Kristo. Mungu Baba hakimu. Anasema yeye ni Mungu, mimi siwezi kumkaribia katika hukumu. Angalia maombi ya Ayubu, analia akisema hapana mwenye kuamua katikati yetu. Sema kuamua. Huyu mwenye kuamua ni nani? Mpatanishi, hakimu, mwenye kuamua, mwenyekiti wa baraza, mwenye kuamua katikati yetu, awezaye kutuwekea mikono sote wawili, aweke mkono kwa Ayubu, aweke mkono kwa Mungu Baba. Ni mpatanishi. Angalia, na niondolee fimbo yake na utisho wake usinitie hofu, ndipo hapo ningesema nisimwogope, kwani sivyo nilivyo nafsini mwangu. Ana haki, lakini hawezi kuisema mbele za Mungu Baba. Anasema laiti angekuweko mpatanishi wa kutuwekea mikono Mungu na mimi, ndipo ningekuwa na ujasiri wa kutoa hoja zangu. Biblia inatuambia wazi ya kwamba huyu mpatanishi ni Mungu mwanadamu kamili, Mungu kamili, Yesu Kristo. Sasa Biblia inasema hakuna mwingine anayeweza kutupatanisha isipokuwa ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, na yeye amekaa mbinguni kama mpatanishi, kama wakili wetu kwa Bwana, akitusemea iliyo haki yetu kwa Mungu Baba. Haleluya. Ndio maana Injili ya Yohana 14 mstari wa 6, hakuna njia nyingine yoyote ambayo tunaweza kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu pekee, kwa sababu yeye pekee yake ndiye anayetupa ujasiri wa kukendea kiti cha enzi cha Bwana. Ngoja nikwambie, Mungu Baba ni Mungu mwenye enzi na ni Mungu ambaye ni just, ni mwenye haki. He is not fair. Mungu Baba sio Mungu ambaye ana kaupendeleo upendeleo. Ni Mungu ambaye anaamua kwa haki. Alisema aliyekula tunda atakufa, ilimlazimu mtu mwenye mwili afe. Alilazimika kumuua Yesu kwa sababu yeye ni wa haki, ndivyo alivyosema. Ilivyofika muda Yesu mwenyewe akashangaa, akalia, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ni kwa sababu inapokuja kwenye mambo ya kimahakama ya mbinguni siendi kwa huruma, naenda kwa haki. Kwa hiyo hata kama ni mwanangu nitakuacha ufe. Kwa nini? Kwa sababu haki ndivyo ilivyo. Haleluya. Haleluya. Nyie hamsomi Biblia sawa sawa. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, bwana mmoja Yethro nafikiri akaahidi akisema, nikiwashinda chochote kitakachokuja kutoka kwenye nyumba yangu nikitoka vitani, halali yako Bwana. Binti pekee aliyekuwa naye mwanawali akatoka, akitoka vitani. Angalia Biblia inavyosema, hakuwa na namna zaidi ya kumtoa sadaka. Nini tunafundishwa? Mungu ni mwenye haki. Kristo Yesu can be fair. Mungu mwana ana fairness. Kwa nini? Kwa sababu yeye amekuwa mwanadamu kama sisi. Alivaa viatu vyetu, akaishi tunapoishi, akaona tunayopitia. Anaweza kumwelewa mwanadamu katika uwanadamu wake. Yeye anaweza kusema, Baba, hapa wavumilie vumilie, huenda watatubu. Na ndivyo Petro anavyosema wa kwanza sura ya 3, nafikiri Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 wa 9, anasema Mungu hakawii kujibu maombi yetu kama wengine wetu tunavyodhania, lakini huugulia, huvumilia ili yamkini tuifikirie toba. Kwa hiyo Kristo ndiye anayetuombea, muombezi. Anasema hao waache kidogo, hapa watatubu. Musa alikuwa ni sura ya Kristo. Ndio maana kila Israeli walivyotaka kupigwa, Musa alisimama akaambia, bora uniue mimi, uwaache. Na Mungu aliacha. Kwa nini? Kwa sababu ni picha ya Kristo, ni mediator, ni mtu wa katikati wa kutufunika ili hasira ya Bwana isitupige. Wapi? Kwenye mahakama, kwenye mfumo wa haki wa kimbingu. Haleluya, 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 haleluya. Na kwa hiyo unajua kwa mistari mingi lingine ambayo labda mingine nitakupa kesho, ya kwamba kuna mfumo wa haki wa kimbingu ambao unauona. Umeona neno hakimu, umeona neno shahidi, kuna neno mawakili, kuna neno mwombezi, kuna mashtaka, kuna maneno ya kimahakama kwenye Biblia. Sasa angalia, hakuna mahakama isiyo na shahidi. Shahidi ni nani kwenye huu mfumo? Mmoja ya shahidi ambaye nataka tumzungumze, sadaka.
Sadaka ni shahidi kwenye huu mfumo wa kimahakama. Ndio maana Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 23 24 tumeosoma, Biblia inasema ukija kutoa sadaka yako madhabahuni kwenye kizimba cha mahakama ya mbinguni duniani, hakikisha ukijua ya kwamba ndugu yako ana neno, usitoe hiyo sadaka. Nenda kapatana naye kwanza. Kwa nini? Alafu ndio uje utoe sadaka. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu kila unaposogelea madhabahu umeenda kwenye mahakama, kama ilivyo kwa ushirika mtakatifu, kama ilivyo vitu vingine, na sadaka ni hivyo hivyo. Umeenda kwenye mahakama ya mbinguni, na kila unapotoa sadaka, ile sadaka inakusemea kama shahidi kwenye hii mahakama ya mbinguni. Sasa Biblia inasema kwa sababu Mungu ni wa haki, ukija kutoa sadaka yako na moyo wako sio mnyoofu, una makando kando ambayo unayo na jirani yako, unajua maana yake? Maana yake ni kwamba ile sadaka itakusemea kwa Bwana ya kwamba huyu amekuja kwenye madhabahu yako kinafiki. Hapo amuitikia amina. Haleluya. Unaweza kujiuliza Agano la Kale, kwa nini watu walikuwa wanatoa sadaka? Muda wote walipotoa sadaka ilikuwa inaambatana na moto. Lazima walikuwa waweke kwenye moto. Moja nini? Okay, kusafisha. Kusafisha kwa namna gani? Kwa kuondoa uchafu. Uchafu unaondolewaje? Kwa hukumu iliyo ya haki. Kwa hiyo kila walipotoa sadaka, Walawi 6:9 anasema moto usizimike kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu kila unapoleta sadaka mbele ya madhabahu ya Bwana umekuja kwenye hukumu. Ndio maana Biblia inasemaje? Kule mwisho wale ambao watakuwa sio Wakristo na wamemkataa Mungu watatupwa kwenye nini? Kwenye hukumu ya milele. Hukumu ya nini? Ya ziwa la moto. Kwa hiyo moto ni ishara ya hukumu, ni ishara ya hukumu. Maana yake kila moto ulipo ni ishara ya hukumu. Kwa hiyo kila walivyotoa sadaka kwenye madhabahu yenye moto ilikuwa ni ishara ya kwamba wanajipeleka mbele za Bwana kwa hukumu ya haki. Na sisi ndivyo tunavyofanya hata leo kuleta sadaka yetu madhabahuni. Maana yake kila tunapotoa sadaka, sadaka ni shahidi katika hii mahakama ya mbinguni. Kwa hiyo inakushuhudia ya kwamba je, unastahili kupewa haki? Sasa sikiliza, haki sio lazima iwe positive, sio lazima iwe chanya. Mungu tunavyosema ni Mungu wa haki, maana yake anakupa unachostahili. Kwa hiyo ukija na sadaka yako kwenye madhabahu na huku una jambo na mwenzako haujaweka sawa, ni kinyume na maandiko. Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yao, Mungu wenu wa mbinguni naye hatawasamehe makosa yenu. Ndivyo Biblia inavyosema. Kama usamehewi makosa, maana yake wewe ni mdhambi. Kwa hiyo kila unapoleta sadaka yako, kama una jambo na ukaitoa sadaka, ile sadaka inakushuhudia ya kwamba umestahili hukumu ya Mungu kwa kutokusamehe. Wengi sana hatuvuki kwenye sadaka kwa sababu badala ya kuchukua baraka kwenye madhabahu ya sadaka, tumeondoka na hukumu ya kwamba tumeshindwa kusamehe wenzetu. Si useme amina? Haleluya. Wale Waanglikana wa Low Church tulikuwa huwa tuna maneno mawili. Sijajua huko mjini, lakini wale Waanglikana wa High Church, wa Low Church huwa tuna maneno mawili. Tuna Bwana asifiwe, tunaitikia amina, lakini jingine tunasemaga Mungu atuhurumie sana. Nyie mnapenda lipi hapo? Bwana asifiwe au Mungu atuhurumie? Mungu atuhurumie, sio? Haya, Mungu atuhurumie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ni shahidi. Kesho nitaenda ndani kidogo nikuonyeshe kwa nini nakwambia sadaka ni shahidi na unatakiwa ufanye nini. Lakini msukumo ambao Mungu anaweka ndani yangu, kuanzia sasa usitoe sadaka kwa sababu unatoa tu sadaka. Kuanzia sasa usitoe sadaka ambayo haina matokeo kwa sababu hujui unachofanya. Kuanzia sasa usitoe sadaka kwa sababu ni utaratibu tu wa kutoa sadaka. Kuanzia sasa usitoe sadaka kwa sababu tu unamuona baba mlaponi unataka umfurahishe. Tunapowekeana malengo ya mwaka, nimeambiwa mavuno yenu mwaka huu sijui milioni 50. Unapotoa fedha yako ile ya sadaka, hakikisha unaitoa katika haki, kwa sababu ukitoa katika haki, sadaka ni shahidi. Fikiri kama uko katika haki, sadaka inakusemea nini? Inakuzungumzia kama Kornelio, inasema huyu anastahili wokovu, huyu ni mataifa lakini anastahili kipawa cha Roho Mtakatifu. Inakuzungumzia yaliyo mema, kwa sababu sadaka ni shahidi.
Ni shahidi atatumwa nabii kuja kwako, ambia halo, acha kila unachofanya, nenda kwenye nyumba ya fulani, kwa sababu kwenye ile nyumba kuna kamama kamekufa kaDorcas, kalikuwa kanawapa watu sadaka. Sadaka inakasemea mema kwenye mahakama ya mbinguni, hata kama kamekufa kanarudishiwa uhai. Kwa nini? Kwa sababu kuna sadaka ambayo kametoa imekuwa ni shahidi. Kuna sadaka ambayo Hezekia ametoa, japokuwa amekufa, anaambia Mungu, kumbuka, kumbuka, kumbuka sadaka niliyoitoa, kumbuka matendo niliyofanya. Angalia, hiyo ni sadaka nilikuwa natoa madhabahuni kwako. Hii ni shahidi ya kwamba sistahili kufa saa hizi, bado nahitaji kuwa na muda. Mungu anasema miaka 15, nakupa zaidi miaka 15. Kwa nini? Kuna sadaka umetoa, kuna sadaka umetoa. Uko kwenye meli inataka kuvunjika, wewe ni Paulo. Mungu anasema Paulo, hakuna hata unywele mmoja utapotea kwenye hii merikebu. Kwa nini? Kwa sababu umeyatoa maisha yako kwa wengine kama sadaka. Hawawezi kufa kwa bahari. Nisikilize, sijui unapitia njia gani, lakini inawezekana kama Paulo umekaa kilindini masaa labda 24, usiku kucha mchana kucha, uko kilindini ambako hakuna mtu anaweza kukaa zaidi ya dakika 3. Wewe utatunzwa masaa 24. Kwa nini? Sadaka uliotoa inakushuhudia, sadaka uliotoa inakushuhudia. Lakini ukiwa kama Yona, nauli yako uliotoa ya kukimbia wito wa Bwana ni sadaka yako, na kwa sababu umeitoa kama nauli inakushuhudia, merikebu itapigwa, watu wengine hawataangamia. Mwenyewe utasema mimi ni mwenye dhambi, nitupeni baharini, nitupeni baharini. Lakini ukija baharini, sadaka yako ile ile itakushuhudia ya kwamba una wito ambao hujakamilika. Samaki ataandaliwa akumezwe, ukatupe upande wa pili, urudishwe kwenye wito wako. Kwa nini? Sadaka ni shahidi, sadaka ni shahidi. Wachawi wakija kwenye nyumba yako, wakifika, badala tu ya kuona ulinzi wa Masai, sadaka itapiga kelele. Sasa hapa msiingie, hapa msiingie, hapa msiingie. Nini? Mungu wa haki anakaa kwenye hii nyumba. Mungu wa haki anakaa kwa hao watoto. Mungu wa haki anakaa kwenye hii familia. Mungu wa haki anakaa kwenye hii ofisi. Wakati kila mtu anapunguzwa kazi, sadaka yako itagoma. Itasema kwa mfumo wa haki wa kimbingu, huyu hawezi punguzwa kazi, huyu hawezi kupunguzwa kazi. Watasema huyu unajua vyeti vyake, unajua hana taaluma. Wanasema tumbakize, tumpeleke shule. Kwa nini? Sadaka itakushuhudia. Sadaka haiwezi kukaa kimya. Ujapoonewa sana, wajapokusukuma sana, unisikilize, toa sadaka kitofauti mwaka huu, kwa sababu kwa jinsi hiyo watakusukuma sana, lakini hautaanguka. Kwa nini? Sadaka itakuwa ni shahidi mwaminifu, itakuwekea uzio, itakuwekea ukingo, itakuzingira. Maji marefu hayatakumeza, simba hawatakumezwa. Sadaka yako ni shahidi mbele za Bwana. Ijapokuwa kwa tangazo la Dario ya kwamba utupe kwenye tundu la simba, atakuja kuuliza mwenyewe asubuhi, Danieli, Danieli, je, Mungu wako amekuokoa na simba? Na sadaka yako itakuwa imewafinya hayo makano wa simba, hawakukumeza. Unasema Mungu alimtuma malaika wake naye amenitetea. Rama sanda rabakuria. Mungu akuonekanie katika jina la Yesu. Mungu akuonekanie katika jina la Yesu. Sadaka yako ikumbuke katika jina la Yesu. Uamuzi wa haki uwe kwenye nyumba yako katika jina la Yesu. Mimi sijui umetoa sadaka kiasi gani, lakini niko hapa kukuambia lisikie neno la Bwana ya kwamba kila senti uliyoweka kwenye kikapu cha hazina, haya ni majira ya hiyo senti kuhuishwa. Mungu ataitazama hiyo senti, Mungu ataona hiyo sadaka, Mungu atatazama hiyo sadaka. Tunavyoomba kwa mfumo wa kimahakama hapa kesho na kesho kutwa, uwe na uhakika ya kwamba kila ambacho ibilisi amekuonea kama mshtaki, kwa sadaka yako kama shahidi, kinaenda kuhuishwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uchumi wako unarejeshwa katika jina la Yesu. Biashara yako inarejeshwa katika jina la Yesu. Nafasi yako ya kazi inahuishwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, huduma yako iliyokuwa ni kama iko kufani, siku hizi tatu inahuishwa katika jina la Yesu. Hakuna hata mmoja wetu atakayebaki kama alivyo katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na watu wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Unaweza kusimama, mshangilie Bwana Yesu. Unaweza kusimama, mshangilie Bwana Yesu. Mpe sifa ya shangwe Bwana Yesu. Mpe sifa ya shangwe Bwana Yesu. Shukuru Bwana kwa ajili ya sadaka ulizotoa. Shukuru Bwana kwa ajili ya ahadi ulizoweka. Shukuru Bwana kwa ajili ya nadhiri ulizoweka. Mwambie kwa maana wewe ni wa milele, fadhili zako ni za milele. Mwambie Bwana asante. Nategemea watu ambao wanamshukuru Mungu tayari. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante. Asante kwa sadaka zote ambazo nimewahi kutoa. Mwambie Bwana akumbuke sadaka zako. Mwambie Bwana akumbuke sadaka zako. Sema unakataa kila maapizo ya shetani na kila mashtaka ya shetani kinyume na wewe. Sema sadaka zako ziwe ni ukumbusho. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Ninaamuru kwa damu ya Yesu kila sadaka nilizotoa, kila sadaka nimezoahidi, ninaziamuru katika jina la Yesu ya kwamba zitakuwa ni shahidi wa haki kwenye mfumo wa haki wa kimbingu katika jina la Yesu. Sema ibilisi, ibilisi, ile hati yako ya mashtaka ulio nayo kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kanisa langu, sema hiyo hati ni batili, ni batili kwa nguvu ya ushahidi, kwa nguvu ya ushahidi wa sadaka nilizokwisha kutoa na nitakazotoa. Shangilia Bwana Yesu tena, shangilia Bwana Yesu tena, shangilia Bwana Yesu tena, shangilia Bwana Yesu tena, shangilia Bwana Yesu tena. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kila magonjwa kwa majina yake, kila magonjwa kwa majina yake, kwangu, kwangu, kwa ndugu zangu, kwa rafiki zangu, kwa waumini wenzangu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila magonjwa kwa majina yake, kila magonjwa majina yake, kwangu, kwangu, kwa ndugu zangu, kwa rafiki zangu, kwa waumini wenzangu, enyi magonjwa kwa majina yenu, kwa nguvu ya ushahidi wa sadaka, ninyi batili kwenye mwili wangu, kwenye miili yetu, kwa damu ya Yesu, achia miili yetu, achia watoto wetu, achia ndugu zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na nguvu ya ushahidi wa sadaka, watoto wetu wote walioko shuleni watakuwa vichwa wala sio mikia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema enyi magonjwa kwa majina yenu, kwa nguvu ya ushahidi wa sadaka, ninyi ni batili kwenye mwili wangu, kwenye miili yetu. Sema kwa damu ya Yesu, achia miili yetu, achia watoto wetu, achia ndugu zetu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na nguvu ya ushahidi wa sadaka, watoto wetu wote walioko shuleni watakuwa vichwa wala sio mikia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Siache kuwahi kesho, njoo mapema tupate muda mzuri wa kuomba. Mungu awabariki sana.